Kwenye ramani ya dunia.
Ndio, wapo, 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 wapo.
Wapo na wapo sana.
Sasa tunaambia hao wamepitwa na wakati.
Pita na wakati. Sasa ni kuomba misaada,
Eh.
ni kuomba misaada.
Sasa economic diplomacy, sio?
Economic diplomacy. Maanake economic diplomacy naiona mimi ni ile omba omba,
Nini?
nataka hela ya kufanya mabadiliko na nini. Kuna njia ya kutoka hapa bila kubadilisha chama tawala.
Sijui kama
Maanake hata chama tawala ukiwatoa sisi ukaweka Chadema, Chadema wao marafiki zao ni Renamo
na sijui kwa kweli niseme wazi, mimi sina imani kubwa sana na vyama hivyo.
na Conservatives wa Uingereza.
Ni vyama ni muhimu, sawa, tuende navyo, lakini bado hatujapata chama ambacho kitakuwa na programu na mwelekeo inaeleweka,
Lakini sasa
na ambayo iko tayari kupigania mambo muhimu bila kujali uchaguzi unaokuja. Sawa, tutapigana, lakini sawa, tunahitaji.
hiyo inahitaji civil society.
Yes, exactly.
Civil society, wananchi, na hiyo kwa bahati mbaya hatuna, kwa sababu kutapakaa kwa jamii ambayo ni civil iliyostaarabika. Maanake ndio maana yake ni jamii iliyostaarabika, inakataza na inachukia uonevu kwa walio dhaifu,
Naam, naam.
inakataza mabavu ya wenye nguvu, inakataza uharibifu wa mazingira, inatafuta haki kwa kila mtu hapo hapo alipo na afanye kazi yake kwa uhuru kabisa.
Kila naam, exactly.
Kutokana na hii jamii ya namna hiyo, ndio tupate vyama vya siasa ambavyo vitakuwa vinashindana sasa.
Kweli kabisa, kweli kabisa, kweli kweli. Na historia ya vyama vyetu vyote vilitoka kutoka juu,
Vinashindana. Ndio.
na ndio maana wengine vivi sisi tulitoa hoja kama tusiingie kichwa kichwa kwenye vyama vingi, unaona, tusiharakishe hiyo, tuwe na protected pia miaka miwili hivi.
Ndio. Ndio.
Kwanza kutoa makatazo ya vyama vingine, wafanyakazi, wanafunzi, kina mama na kadhalika.
Ndio.
Alafu sasa tufikiri vyama vya kisiasa, ili vyama vya kisiasa vitatokana na vuguvugu la jamii.
Na hiyo jamii, na jamii iliyostaarabika, ndio maana yake. Kama una jamii ambayo imetengeneza tulivyo sasa hivi, utapata vyama vya matapeli vyote, walioko madarakani na walioko katika upinzani, kwa sababu jamii yao ni ya kitapeli, ni ya dhulma, ni ya uongo, ni ya kutotendeana haki.
Kweli kweli, na
Sasa ukishakuwa na jamii ya namna hiyo, humo ndimo unamochota watu wa kwenda kwenye vyama, watakuwa ni watu wa namna hiyo.
na wanazuoni wake ni wapiga debe.
Ni wapiga debe, ni machawa.
Sawa,
Lakini sidhani kama hii itaendelea sana. Bila shaka tutapata mwanga
tutapata, tusikate tamaa, tusikate tamaa,
mahala fulani tutapata mwanga.
tuendelee kuwa na matumaini.
Sawa, nakushukuru sana Profesa, asante sana, asante sana.
Asante sana, shukuru, asante Jenerali sana.
Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni Profesa Issa Gulamhussein Shivji, profesa wa sheria, na haya ndio mazungumzo yetu. Tutakuja tena siku nyingine, tutapata wasaa mwingine, lakini kwa leo, kama umependa haya mazungumzo na penda uonyeshe kwamba ume like, subscribe na ugawane, utawanye kwa watu wengine. Na kushukuru sana kwa kuwa nasi katika mazungumzo haya ya leo. Asante sana.